Masuala ya taasisi katika kuwashughulikia Waislamu. Tutazame Uislamu, tuweke mbele maslahi ya Uislamu kwanza, mbele maslahi ya nchi. Na ndiyo maana nitumie hadhara hii rasmi kumpongeza kamanda RPC Mzee Mlilo, na nitakupa nafasi walau dakika mbili kabla ya mgeni rasmi useme kitu hapa. Bwana huyu Mungu amlipe kila la kheri. Itikeni amina. Narudia tena, haijakaa vizuri. Bwana huyu Mungu amlipe kila la kheri. Mungu amuimarishe. Mungu ampe afya. Mungu ampe uwezo wa kuendelea kusimamia kazi zake. Ametusaidia sana na anatusaidia. Anatusaidia Waislamu wote, kwa maana ya kwamba na Watanzania wote, kwa maana ya kwamba ni aibu kusikia Waislamu mnagombana misikitini. Na wakati mwingine hatugombani kwa sababu ya kwamba kuna aya imefutwa tafsiri yake. Hatugombani kwa sababu kuna aya tafsiri yake imefanyaje? Imekosewa. Tunagombana kwa sababu ya maslahi ya dunia, hela, vyeo. Sio BAKWATA hii. BAKWATA hii tukimsikia mtu anagombania mambo ya hela, tunamwambia tupishe. Anagombania vyeo, tupishe. Hii BAKWATA ni kwa ajili ya dini, na misikiti haikujengwa kwa ajili ya kugombania hela. Na hiyo tofauti ya misikiti ya sasa na ya zamani. Misikiti ya zamani ilikuwa kila msikiti madrasa, kila msikiti madrasa. Sasa tumetafuta shida wenyewe. Sasa imekuwa kila msikiti duka, kila msikiti duka. Mtaacha kugombana? Na sisi tulipoiona hivyo kule kwenye halmashauri kuu tukasema kila mradi ulioko kwenye msikiti utoe 10%. Mnapiga kelele, oh, haiwezekani. Itawezekana, tusimeweka wenyewe maduka. Wekeni madrasa muone kama tutawaomba. Zamani, tazamani waulizeni watu wazima. Kila madrasa, kila msikiti una madrasa. Leo kila msikiti, hata kamati ya msikiti inakaa inapanga kwamba jamani, unajua lazima tuweke maduka hapa mbele. Hawakai wakapanga jamani, lazima tuweke madrasa. Sasa niseme tu kwamba tunakushukuru Mzee Mlilo. Endelea hivi na tunakuomba tukupigia saa 6 usiku, saa 8 utupokee. Na mimi nataka niwaambie BAKWATA hii tulionayo haitakubali, na naomba Waislamu wa taasisi zote, na bahati nzuri tumewaita taasisi zote afanya RPC, taasisi zote, na tumekubaliana, tunao utaratibu sasa kuanzia kwenye mihadhara inayofanyika mkoani, sijui tablighi, dawa za kisuna, sijui ni tumekubaliana, tunaandika kwamba tumekubaliana mithaq, twende vizuri kwa utaratibu. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamu BAKWATA ndio chombo chenu, na nyote mna haki kwenye BAKWATA na BAKWATA ina haki kwenu. Hiyo ni nukta ya kwanza nitaka niseme kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, muda hautoshi na sio hadhara yangu hii. Hii ni hadhara yako, ningesema sana kwenye eneo hili. Lakini nukta ya pili ambayo nataka kuisemea ni kuhusu, najua nimesema mwenyewe vizuri, naombeni viongozi wa BAKWATA mlioko hapa na viongozi wa taasisi zote. Mwanza imepata heshima tarehe 14 mwezi huu, sherehe za damu salama kitaifa zitafanyikia Mwanza. Nimeomba kama shehe wenu wa mkoa, na nitumie nafasi hii kupaza sauti na vyombo vya habari nisaidieni. Mimi Hassan Kabeke, shehe wa mkoa wa Mwanza, nimekaa kwenye vikao hivyo na nimeridhia kwamba iko haja ya Waislamu kushiriki. Na Waislamu wa Mwanza ni tamaduni yenu, huwa mnachangia damu. Kwa mimi nilikuwa naomba, kwa sababu sherehe ni tarehe 14, tutazame ima tarehe ngapi, tuandae utaratibu wa kimkoa, katibu, tuandae utaratibu wa kimkoa kusapoti jambo hili. Wangapi mko tayari kusapoti utoaji wa damu? Wangapi? Waandishi wa habari, chukueni kule muone watu wanakubali. Waislamu wote wako tayari, hawaogopi kupimwa ukimwi, wala kule kwenye damu upimwe ukimwi. Kuna watu wanaogopa kutoa damu, wanaogopa atapimwa ukimwi, haupimwi ukimwi. Wenyewe wakishachukua damu wanaenda kuipima pembeni, wakishaijua kama ni kumwaga wanamwaga kimya kimya, lakini wewe usio na hofu, nenda tu katoe. Kwa nadhani tutaweka utaratibu kupitia mashehe wa wilaya, mashehe wa kata na maimamu wa msikiti. Lazima tuunge mkono kila juhudi ya serikali yenye maslaha na sisi sote. Damu ina maslaha na sisi sote. Kuna mtu mmoja akaniambia, shehe, tumetoka kwenye somo, tutaweza kweli kutoa damu? Nikamwambia shehe, ndio tutaweza sana, sababu Mtume amesema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Kwa hiyo twendeni tukatoe damu, tusemeni inshallah. Haya nitaka niagusie, lakini mimi nina jambo langu leo na watu hapa hawalijui. Najua mimi na katibu wangu tumefanya siri. Si tumeamua kwenye BAKWATA hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, Watu wanaofanya kazi na tukaiona, basi tuwatambue, tutambue. Mwezi wa Ramadhani ulipoingia, tuliwaelekeza mashehe wote wa wilaya 7 za mkoa wa Mwanza, na nikawa nawafuatilia mwenyewe siku baada ya siku, na nikawaambia waniletee orodha ya ratiba zao za ziara, darasa na kila kitu, na wamefanya hivyo mwezi mzima. Sasa leo na mashehe watatu ambao wamekidhi viwango, na kwa taarifa walizoniletea wamefanya wote 7, lakini wengine wale wanne wamejitahidi mpaka kwenye 40% hivi, na wengine wanasema ilikuwa ni ajabu kwa sababu walikuwa hawafanyi hivyo, walikuwa hawajazoea. Mashehe walikuwa wanakaa tu mijini na nini kuhudhuria iftari kwa mzee Gachuma, iftari ya RPC, iftari ya mkurugenzi. Basi yani shehe lazima uwe na kanzu za kubadilisha kwenye iftari. Shehe umechelewa sana. Shehe kazi yako kupanga kanzu za kubadilisha kwenye iftari. Shehe kwenda vijijini kufanya kazi ndio BAKWATA hii. Sasa naomba tumpe cheti cha pongezi shehe wa wilaya ya Ilemela, na hii ni kama surprise kwake, alikuwa hajui. Sisi BAKWATA mkoa tumetambua kazi yako, tunaomba uje hapa mbele kwa mgeni rasmi akupe cheti cha pongezi, wewe na katibu wako wa baraza la mashehe, wewe katibu wako wa wilaya, wewe na baraza lako la mashehe, wewe na halmashauri yako. Tumetambua mlichokifanya, Mwenyezi Mungu awabarikie. Wakati huo huo namuomba Sheikh Ahmad Ramadhani Ndaki, Sheikh wa wilaya ya Nyamagana, na kwa kuwa hayupo namuomba katibu wake baba yetu na mlezi wetu mzee Mambo sasa aje hapa mbele achukue. Lakini watatu ni Sheikh Nuhu bin Zaid wa Magu. Hawa watatu wametukosha sisi kwenye baraza la mashehe mkoa. Tumeona hawa wazee wanastahili sana pongezi, na wenzetu wale wengine waendelee kujitahidi ili tuwatambue zaidi mwakani. Kwa hiyo Sheikh Nuhu bin Zaid tutampelekea, kwa sababu tumeona hizi hati za pongezi hatumkabidhi mtu mwingine mwingine, bali tutaipeleka wenyewe. Tutaanza na Sheikh wa wilaya ya Ilemela, Sheikh Athmani Ramadhani Ndaki ana dharura, tulikuwa naye kwenye shughuli ya yatima pale, akatuomba ruksa. Asante sana. Pia tuna mbunge wa Nyamagana, kama mwakilishi wake yupo aje hapa. Tumeamua kumpa pongezi kwa sababu maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa Nyamagana sio Muislamu, lakini kwa mara ya kwanza, kila mwaka anafanya, mimi nilikuwa nafuatilia tu, lakini mwaka huu amefuturisha futari kata 13. Maana yake ukishasikia kata 13 zaidi ya misikiti 40 imepata futari kutokea kwa mbunge wa Nyamagana. Japo sio Muislamu, katambua Waislamu wamefunga. Kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tumeona ni vizuri tutambue hichi alichokifanya Stanislaus Mabula, hichi alichokifanya, na namuona katibu wake Flora Magabe amekuja hapa mbele kupokea. Tunatambua mchango wake mzee Mabula, na tulikuwa naye kwenye shughuli ya yatima, katuomba radhi. Naomba mheshimiwa mgeni rasmi umkabidhi cheti cha shukrani. Tunatambua na mwakani inshallah afanye mazuri zaidi kwa Waislamu. Jamani, semeni inshallah. Kata nyingi zimefikiwa, zimefuturishwa, na mimi naamini makubwa atatufanyia zaidi. Lakini pia tumeamua tumpe mzee Christopher Mwita Gachuma, tunampa kwa hati ya pongezi kwa sababu mzee Gachuma ana zaidi ya miaka 22 sasa, kila mwaka anafuturisha, na tumeamua tutafunga safari uongozi wa BAKWATA nikiuongoza mwenyewe kwa sababu amekuwa na dharura, tutamkabidhi hati hii ya kumshukuru mzee wetu. Lakini pia tunataka kumpa cheti cha pongezi ndugu yetu Juma Nchia. Anaona kama tumemshtukiza hivi, lakini ndio mambo tunakufuatilia sha. Toka amerudi hapa baada ya kukaa hapa kwa muda mrefu, amefanya kazi nzuri na sasa anaendelea na mambo ya kuchukua hizi shule kuzisimamia na anaipa heshima BAKWATA inavyotakiwa. Utahitaji taasisi yako mwenyewe, sisi tumekupa kama wewe kutokana na kazi unayoifanya. BAKWATA mkoa imetambua kazi yako. Lakini namuomba mhasibu wa Chemchem Bwana Yusuf na yeye asogee mbele. Chemchem ndio waliotuwezesha kufanya kongamano la ugaidi. Naomba na wewe uje mbele upewe cheti cha pongezi.
Lakini nawaomba JUWAKITA mkoa, Mama Amina Masenza au Doto Mangu, wakati mwingine ile ni chombo cha BAKWATA, lakini wamefanya jambo kubwa. Kwa mara ya kwanza JUWAKITA wamekwenda kufuturisha mayatima. Mungu awabarikie. Na miongoni mwa kazi ambayo tumempa credit Sheikh Mwamba ni kazi ya kuandaa shughuli maalum ya kufuturisha mayatima. Kafanya jambo kubwa, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Juma Njia. Lakini pia sasa hapa ndio mtanisaidia itifaki. Sisi kuna mambo tumeyaona kwa mkurugenzi ambaye leo anamwakilisha mkuu wa mkoa, na kuna mambo tumeyaona kwa RPC ambaye leo yuko hapa meza kuu. Baada ya kumpa mtu wa chemchem, mtatusaidia itifaki, tutampaje mkurugenzi hati leo? Na yeye ndio mgeni rasmi hapo. Itabidi shehe wa mkoa sasa ndio ampe. Lakini pia tutampa hati ya mkuu wa mkoa ambaye yeye kusema ukweli ana mchango mkubwa katika juhudi zetu zote. Chemchem Foundation. Kuna mwingine ambaye ni mtoto wetu Kheri James, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM. Hakuna aibu kulisema hili, wala mtu asije akasema Sheikh Hassan ni kada. Mimi sio kada, nasema tu kweli. Kheri James ni mwenyekiti wa CCM vijana, lakini uwezo anauonyesha yule mtoto kijana wetu yule, hotuba zake, mimi kuna siku nimeogopa. Anasema mimi huwa natembea na sanda yangu. Mmesikia hii clip inazunguka sana. Nikaogopa huu uchamungu utoa wapi mtoto? Uchamungu mkubwa sana. Na kila hotuba yake akitoa unaona kabisa maneno mazito kabisa. Lakini naona anaendesha vizuri kile chombo alichopewa. Na kuwa kiongozi wa kitaifa anayetoka Mwanza na ni kijana wa Kiislamu, ni lazima tumtambue. Kwa hiyo sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tumetambua nafasi yake na inshallah yeye tutamteulia wenyewe kwa muda maalum na wakati maalum ili ipate heshima yake, tutampa kwa wakati huo maalum ambao tumeupanga. Kwa hiyo JUWAKITA nadhani mtakuja kupata baadaye. Sasa tuna kazi tatu, tuna pongezi tatu ya mkuu wa mkoa, ya afande RPC. Naona RPC anapewa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa. RPC anapewa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa. Kina mama na mwakilishi JUWAKITA. Sasa naomba mimi nimkabidhi ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, ataifikisha naona. Mheshimiwa mkurugenzi kwa uwakilishi wake. Hii ni pongezi kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa wetu amekuwa wa ajabu, anatuunga mkono, amehudhuria safari hii maulidi zetu mpaka saa 9 za usiku tuko naye na amekaa Kiarabu pale. Mungu amlipe kila la kheri. Lakini pia sasa mkurugenzi, kwa kazi yako tunatambua na tumeiona. Mwenyezi Mungu akubarikie, Mungu akutengenezee mambo yako kwa kazi nzuri. Naomba sasa, kwa sababu ndio mgeni rasmi, basi mimi itabidi ikawa shekhe wa mkoa nikukabidhi pongezi kutoka BAKWATA. Tunatambua kazi yako, Mwenyezi Mungu akubarikie. Asante sana. Basi hizi asanteni sana, na tutafanya hivi mara kwa mara. Wale watendaji wazuri tutawatambua, tutawatambua iwe kwenye siasa, kwa sababu hata ikiwa vyama huko, kama mnafanya vizuri mnakuwa sababu ya amani na utulivu kwenye nchi, tutawatambua tu. Iwe kwenye serikali, iwe kwenye mashirika, tutawatambua tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabarikie ili muendelee kufanya kazi. Lakini nimalize, nitakuwa mwizi wa fadhila mbele yako. Kabla sijamkaribisha RPC, naomba tukae. Kabla sijamkaribisha RPC dakika mbili, niseme tu kwamba shughuli hii Imekuwa nzuri kama hivi mlivyoiona toka baraza la Idi asubuhi, shughuli ya kulisha watoto mayatima ni kamati iliyoendeshwa na mheshimiwa diwani wa kata ya Mirongo. Naomba uje hapa uwape mkono mgeni rasmi. Katibu wake mzee Twaha Bakari, njooni. Hawa watu hawakulala wiki nzima, wiki nzima hawakulala wiki nzima, wao na kamati yao
Asante sana. Hujaiacha eh?
wamefanya kazi kubwa sana. Ndio mafanikio mlioyaona leo kwenye swala, wamepigana kweli kweli. Naomba afisa tawala simama, upunge mkono hapo ulipo, mwasibu na timu yenu nzima ya pale ofisini, kazi kubwa mlioifanya, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mungu awalipe kila la kheri. Kusema kweli, sisi kama viongozi wa BAKWATA mkoa tunatambua kazi nzuri iliyofanywa na maimamu wa msikiti, tunatambua kazi nzuri iliyofanywa na mashehe wa kata, makatibu, wenye viti, mashehe wa wilaya. Mungu awabarikie nyote, tunatambua kazi nzuri mlioifanya ndani ya Ramadhani. Wito wangu, tusiache kufunga sita Shawwal. Kuna watu wanatishana kwamba ukianza kufunga sita Shawwal hautaki kuacha maisha yako yote, ukiacha tu unakufa. Sio kweli. Mwenye nafasi afunge. Mtume anasema mwenye kufunga Ramadhani akifuatisha na suna sita min Shawwal anakuwa kama amefunga maisha. Kwa hiyo tusiache, tufunge sita Shawwal. Lakini mwisho nimalize kwa kusema tu kwamba sisi BAKWATA tumejipanga vizuri, na ninaomba nendeni mkakamilishe utaratibu wa sensa. Tumejipanga, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhakikisha kila kata inaita misikiti yake na inaigawia misikiti maeneo ya utawala kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA ibara ya 15 kipengele kidogo cha 10 inasema kila msikiti unatakiwa utambue waumini wanaosali kwenye eneo lake la utawala, waumini wanaoishi kwenye eneo lake la utawala. Imamu, usione raha kwa wale waumini 20, 30 wanaokuja kwenye sala kila siku au kwenye Ijumaa. Wale waumini wote walio kwenye eneo lako la utawala ni waumini wako, na tumeelekezana tuweke maamiri wenzetu kule wana kitu kinachoitwa nini? Jumuiya. Unatakiwa imamu usimamie hawa maamiri na nyumba wanazozisimamia wanazotawala, ili hatimaye tujue namba sahihi ya Waislamu. Tumeanza hivyo. Wakati mimi naingia madarakani hapa niliambiwa Waislamu Mwanza ni 5,000. Nikasema hapana, tukaitana mwezi wa pili. Tukafanya fanya, tukaona Waislamu ni 11,000 kwa wilaya mbili, Nyamagana na Ilemela. Juzi kabla ya Ramadhani tumeitana tena, tumepata takwimu, tumekuta kwamba Waislamu mpaka walikwisha hesabiwa ni 44,000. Tunaona ni hatua nzuri. Sasa tunataka baada ya Ramadhani hii twendeni tukajipange, tuvae mkanda, tuhakikishe kwamba tunafanya hesabu kamili ya kujua kwamba tuko wangapi, na tukishajua idadi yetu, jamani, ni rahisi hata michango. Leo tunahangaika kutafuta viti 200. Tumepigana pale kwenye Idi ndio tumepata viti 154. Na tunakushukuru RPC umetupa viti 30. Si mkurugenzi atatupa vingapi? Maana alikuwa ametoka pale. Nimechomekea hiyo. Usishtuke. Sio anatupa vingapi? Na nyie mliokuja leo sio mtatoa vingapi? Tumeona BAKWATA lazima tujikomboe. Tunataka BAKWATA yenye ukumbi wake tunao, tumemuita Salum Fereji, Sheikh Salum Fereji. Tunataka BAKWATA itakekuwa na msikiti pale BAKWATA. Swala inafika ni aibu, BAKWATA tunaenda kusali sehemu nyingine. Tuswali pale na tunakusudia kujenga, tusemeni inshallah. Tunataka BAKWATA ambayo watu wake wamejisajili, kuna database ya vyeti vya ndoa. Lazima muwe na vyeti vya ndoa, kama hamna mje BAKWATA. Lazima unapotaka kuandaa ndoa vijana wako waisome ndoa. Ndio maana tumeandaa tamasha la Eid siku ya Ijumaa. Tusemeni inshallah. Itakuwa tamasha kubwa litafanyika siku ya Ijumaa. Sasa haya yote tunataka BAKWATA ambayo inajitambua kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea. Mwisho kabisa niendelee na mimi kuhusia kama sheikh wa mkoa. Tuna wajibu wa kuomba sana dua Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Tumuombee sana Rais wa Tanzania, Rais John Joseph Pombe Magufuli. Tumuombee sana Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tumuombee sana Waziri Mkuu na serikali, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, ma RPC, ma RCO, ma RSO, wote tuwaombee Mungu, Mungu aendelee kuwaimarisha. Lakini Waislamu tuhakikishe tunaendelea kuwa wamoja, tunaendelea kushikamana, tunaendelea kusameheana, kuondoa tofauti ndogo ndogo, mambo yetu tufike mahala tuyazungumze. Lakini wapongeze ndugu zetu walioswali jana. Wale walioswali jana wameswali kwa adabu, kwa khushui. Naona wameswali vizuri. Wameswali vizuri. Tuliwaambia jamani, tuna mamlaka hapa na mamlaka ni BAKWATA. Hatutaki kuwa kama Kambare, baba ndevu, mtoto ndevu, mjukuu ndevu.
Mwenye mamlaka ya kutangaza mufti wa Tanzania, kwenye mkoa shekhe wa mkoa, kwenye wilaya shekhe wa wilaya, kwenye kata shekhe wa kata, kwenye msikiti imamu wa msikiti. Na kila nikirusha antena zangu naambiwa wamefanya hivyo, mtangaziana kimya kimya na wamesali. Na kwa nini tumesema waendelee? Kwa sababu katiba ya nchi ibara ya 19 inampa uhuru mtu kuabudu anavyotaka. Lakini sisi tutaendelea kuwakinaisha juu ya hoja zetu taratibu na kufanya vile wamemtii mufti wa Tanzania. Wamefanya heshima kwake. Niwaombeni endeleeni na utaratibu huo. Tunaweza kukhtalafiana bila kugombana. Tunaweza kukhtalafiana bila kugombana. Kuna msikiti umeswali jana, mmoja wao, nitawapeni siri naitoa, sio siri tena. Nafika ofisini jana kujua mambo yanakwendaje, nakuta bahasha. Nikauliza bahasha ya nini? Inatoka msikiti fulani. Au sio umeswali leo sasa yeye, lakini umeona shekhe. Basi ununue hata siwezi kusema ninunue nini. Mungu awalipe. Hivi nikisema wameshasikia na wamejua. Nimepokea ile. Na mimi nilipopokea pale pale nikawaita watendaji wangu nikampa kila mmoja. Maana siku hizi mambo magumu. Unaweza kuambiwa shehe uliletewa milioni 5. Kumbe ilikuwa 50,000 au 10,000. Kwa hiyo nikawaita wote pale nikamwambia jamani, hii hapa 2 3 1, tumemaliza. Na nimalize kwa kuambia juzi tulimkaribisha mwinjilisti anaitwa Peter Young, lakini lengo letu ni kuendelea kujenga mahusiano, kuionyesha dunia kwamba sisi Mwanza tuko salama na tutaendelea kuwa salama. Tunaomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa kitu kimoja. Baada ya kusema haya, naomba sasa kwa heshima na taadhima nianze kumpa RPC azungumze nanyi kwa dakika 2.